Tetesi za usajili, mikataba mipya, wangapi wataachwa? Je, nani kukalia kochi jeupe? Yule kiungo fundi atarudi Msimbazi? Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuyapata matukio yote haya. Dirisha la usajili rasmi limefunguliwa mnamo Desemba 15, kwa hivyo vilabu mbalimbali vimeingia sokoni kuhakikisha kwamba vinasajili wachezaji kuendelea kuimarisha vikosi vyao. Kunako klabu ya Simba rasmi wamemalizana na winga wa Zanaco FC Moses Phiri, huku wakifanikiwa kumrejesha kiungo wao mshambuliaji Clatous Chota Chama ambaye alikuwa akikipiga na klabu ya RS Berkane ya kule nchini Morocco. Lakini habari ambazo tumezifuatilia na kuhakikisha kwamba tunazipata na kukuletea karibu we mtu ambaye umekuwa unatufuatilia ni kuhusiana na huyu mchezaji wa Zanaco FC Moses Phiri. Phiri ni kati ya wachezaji ambao walikuwepo katika mipango ya kusajiliwa na klabu ya Simba tangu kipindi cha usajili wa dirisha kubwa msimu huu. Uongozi wa Simba umepanga kufanya maboresho ya kikosi chao katika usajili wa dirisha dogo, huku malengo yao ni kufanya vizuri katika kombe la shirikisho barani Afrika na michuano ya ndani. Mmoja wa mabosi wa timu hiyo amezungumza na moja ya chombo cha habari na kufunguka na kudai kwamba uongozi wa Simba umefikia makubaliano mazuri na RS Berkane kwa kumrejesha Clatous Chota Chama katika dirisha hili dogo. Lakini pia bosi huyo amesema ya kwamba Chama hawezi kujiunga na klabu ya Yanga kama ilivyoripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari ndani na nje ya nchi, kwani muda wowote anatarajiwa kurejea nchini kujiunga na klabu yake ya zamani Simba katika kipindi hichi cha dirisha dogo la usajili. Hayo ni maneno moja kati ya viongozi wa ndani kabisa wa klabu ya Simba. Lakini pia aliongeza na kudai ya kwamba uongozi umepanga kumpa mkataba wa miaka 3 Moses Phiri ambaye atajiunga na timu kama mchezaji huru mara baada ya mkataba wake na Zanaco kumalizika. Kiongozi huyo alinukuliwa akisema, hadi hivi sasa uhakika wa viungo wawili washambuliaji ndiyo tumemalizana nao na uongozi wetu wa Simba mara baada ya kufikia makubaliano mazuri na kusaini mkataba. Phiri tayari amesaini mkataba wa miaka 3 ambaye ndiye anayetarajiwa kuchukua nafasi ya Luis Jose Miquissone ambaye alijiunga na klabu ya Al Ahly kule nchini Misri. Lakini pia kiongozi huyo amefunguka na kudai kwamba wamefikia makubaliano mazuri na RS Berkane anayoichezea Chama mara baada ya kukubali kumwachia mchezaji huyo na kujiunga na klabu ya Simba, na hivyo muda wowote anatarajiwa kutua nchini ili kujiunga na kikosi hicho cha Simba, alisema bosi huyo wa Msimbazi. Lakini pia kiongozi huyo aliongeza na kudai ya kwamba upo uwezekano mkubwa wa beki wa kati Pascal Wawa pamoja na Duncan Nyoni kuachwa katika hili dirisha dogo la usajili, ambapo Chama pamoja na Moses Phiri watachukua nafasi zao. Lakini katika moja ya press conference ambazo alishawahi kuzisema CEO wa klabu Simba Barbara Gonzalez alifunguka na kudai ya kwamba wamepanga kufanya maamuzi magumu katika dirisha hili dogo la usajili, na hivyo ni lazima wahakikishe kwamba wanaleta wachezaji bora wenye uwezo lakini pia uzoefu katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Na mara baada ya maneno hayo, basi hivyo ni rasmi ya kwamba Chama na Moses Phiri watatua katika viunga vya Msimbazi kuendelea kukiboresha kikosi hicho. Ebana, ni moja kati ya habari ambazo nimekuwa nikiulizwa na watu wengi, na kama kawaida Ather TV tukazifuatilia habari hizi kiundani kabisa na kukusogezea karibu wewe mtu ambaye umekuwa unatufuatilia. Habari ndio hiyo ya kwamba Moses Phiri tayari amekwisha kumalizana na klabu ya Simba, lakini ni rasmi sasa Chama atarejea nchini muda wowote ili kuendelea kukipiga na klabu ya Simba ambapo aliondoka mwishoni mwa msimu ulioisha na kujiunga na klabu ya RS Berkane ambapo hali ilikuwa sio nzuri na alishindwa kuadapti mazingira kwa haraka. Lakini pia mniandikie ujumbe wako mfupi hapo chini sehemu ya comment section, uniambie kwamba ujio wa Chama katika kikosi cha Simba, lakini kusajiliwa kwa Moses Phiri, Simba itabadilika au tutaiona Simba ambayo imekuwa ikifanya vizuri katika misimu minne mfululizo? Ebana, shukrani zangu za dhati kwa wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza unatutembelea, basi ni kuombea kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha unagusa alama ya kengele ili usipitwe na habari zingine zote. Ebana, mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa. Bye bye.